Mtazamaji wa Wasafi Media, kama tulivyozungumza kwamba tuko katika msiba wa Geoffrey Ndele Lonje, na sasa niko na mzee Ndele Lonje mwenyewe ambaye ndiye baba mzazi wa Geoffrey. Hapa anatueleza kwamba nini hasa kilichomsibu mwanae, huku akituambia kwamba katika uzao wake amebahatika kuzaa watoto wanne wa kiume, ambapo kati ya watoto wanne wa kiume watoto wawili bado wapo hai, akiwemo mtoto wa kwanza pamoja na wa pili, wakati watatu na wanne wote wakifariki kwa kujinyonga. Naitwa Enoch Simon.
Mimi niliamsha muda wa saa 8 kwamba huku chini kuna chukio, ndio wakanipeleka pale, nikaingia nikakuta yuko chini. Alipokuwa chini tukatoka tukaacha. Mke wake naye alikuwepo pale, tulimkuta. Ndio akamuuliza ulikuwa wapi? Akasema mimi nilikuwa kilabuni, nilikuwa kununua dawa. Huyu bwana wangu alikuwa anaumwa huku. Akasema mimi nilikuwa namwangalia, mlango ulikuwa wazi. Sasa nakuta mtu kwenye kitanda aje, ndio nikaanza kutafuta tafuta mle ndani. Nikamkuta kule amejifunga. Ndio nikamfungulia. Ndio hilo.
Watu wengi wamekuwa wanazungumza kwamba walikuwa na ugomvi, pengine kama wazazi ugomvi huu mlikuwa mnaufahamu kati yake na mke wake?
Hata sisi walisema kulikuwa na ugomvi, lakini sasa sisi ugomvi hatukuona.
Hamjaiambiwa kuhusu ugomvi?
Tulisikia tu wanasema kulikuwa na ugomvi, lakini sisi hatukuweko kule.
Kama watoto washai kuleta kesi yote kwamba wanagombana yeye na mke wake?
Hawajaleta, hajawahi leta.
Haijakufika.
Kijana wangu tulikuwa tunafanya kazi pamoja. Anakuja ananisaidia kulima, tunalima, tunarudi wote. Wiki hiyo alinipeleka kwenye maharage akanipangia, tukarudi nyumbani. Mambo mengine sikuyaona.
Ina maana ulikuwa ni ugomvi wa kimya kimya wao kwa wao.
Ndio.
Geoffrey alikuwa ni kijana wako ngapi?
Yule alikuwa wanne.
Kijana wako wanne.
Moja naye alijinyonga ambaye alimfuata.
Aliyemfuata. Tatizo lilikuwa ni nini?
Tatizo naye sikumuelewa kwamba tatizo ni hili. Mimi nilikuwa nakaa huko, yeye alikuwa Ibanga. Wakaniita mtoto wake amejinyonga. Naenda pale nikakuta wameshampeleka hospitali. Ndio nilizika pale pale nilipozika huyo. Mimi naona labda ni nani? Ni nani ile tabia ya kunani hasira. Inakuwa kama hasira ninavyoona.
Sasa ni mtoto wa pili anajinyonga mzee. Ni namna gani ambayo pengine unapata wasaa kuwajenga wanao hawa kupunguza hizi hasira ambazo zimekuwa zinapelekea maafa ya namna hii?
Nawaita nakaa nao. Yovu ndio alikuwa tunalima wote, ananisaidia hata kulima. Hata saa hizi mimi nimeanguka. Ndiye alikuwa ananisaidia. Bado kwamba nitembee nipate kwamba waniambia waganga kwamba wewe ni hivi na hivi. Ili nijue. Yaani nimepoteza kijana ambaye alikuwa ananilea. Ndio hilo.
Na alikuwa na watoto wangapi Geoffrey?
Yule alizaa moja. Mwanamke aliachana, alizika Tunduma.
Mtoto mmoja mke wake waliachana. Na mtoto wake yuko wapi?
Alizika Tunduma.
Alifariki.
Alifariki.
Kwa sasa alibaki hana mtoto Geoffrey.
Alikuwa hana mtoto.
Tumepewa nguvu pamoja nao Vodacom, au sio bwana? Na Vodacom wanakupa uwezo wa kutuma pesa kwenda kwenye nchi zilizopo ndani ya Afrika Mashariki. Unaweza kuimiliki dunia kwenye kiganja chako kupitia mtandao super wa Vodacom, kupitia mtandao wa M-Pesa.
Kwenye maisha kuna mengi tunayopitia, lakini siku zote vitendo ni bora kuliko wazo, na majibu ndiyo matunda ya matendo yetu. Majibu kuhusu ada ya mtoto shuleni, majibu kuhusu mahitaji mbalimbali kutoka kwa wapendwa wetu, biashara na shughuli za kiuchumi. Yote yanakufikia kwa uharaka zaidi ukiwa na M-Pesa.
Kwani na M-Pesa uwezo wa kufanya zaidi ni wako. Dunia kijiji na Afrika Mashariki yote ni yako. Tuma au pokea M-Pesa kutoka mitandao ya simu na benki za nchini Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli kutuma pesa kimataifa na ufanikishe zaidi.
Vodacom,